Reli ya kisasa kutoka Mombasa hadi Nairobi almaarufu SGR imeleta ufanisi mkubwa kwa wenyeji wa kaunti ya Machakos, ilhali pamekuwa na tashwishi kwa wakazi wa pwani kuwa reli hiyo imewapokonya ajira haswa kwa usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Mombasa hadi maeneo tofauti nchini na pia nchi za kigeni.
People from the coast were complaining that even the transporters, that the railway is taking all the business from the transporters. But I can tell the people of Machakos County that the railway is only taking 40%. The other goods, 60%, are being transported on road to Uganda, Tanzania, to Uganda, South Sudan, and all the other areas.
Akiwasihi wadau wafikirie biashara wanazoweza kufanya karibu na bandari na kuboresha mpango wa Blue Economy, katibu msimamizi wa uchukuzi Wavinya Ndeti aliwapa changamoto ya kuungana na kununua meli kurahisisha biashara kati ya nchi jirani na Kenya.
We want to improve more on our blue economy. Let us not think about what is moving from the sea to the inland. We have to think, what business can we do around the sea? I'm also the CAS in charge of the blue economy, shipping and maritime. So I am kindly asking you, let us look, how can we improve our blue economy?
Changamoto kuu ikiwa ushuru mkubwa unaolipwa kati ya nchi hizi wanabiashara wanaposafirisha bidhaa. Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri ya kusuluhisha tatizo hili.
I will strengthen partnerships to enhance intra-East African Community connectivity and focus on the productive sectors to ensure that we are able to implement our projects and programs in a sustainable manner.
Wavinya ametoa mwito kwa shirika la bandari nchini KPA kuangazia jinsi ya kuboresha uchumi wa maji, yaani blue economy, kwa kuangazia biashara zaidi inayoweza kufanywa karibu na bandari na pia maeneo ya mbali.
Let us have transporters not just looking at transporting goods from the sea to the land, but also what can they do along Kenya, Tanzania, Mozambique. We should have ships also transporting, Kenyan owned ships, transporting goods around that area, even to Somalia. And I know we are working on it as a government. We are asking these Kenyans here to start thinking about the blue economy.
Iwapo bidhaa, watu na huduma zitarahisishwa kwa wanabiashara haswa wanapovuka mipaka, huenda ajira ikaongezeka na biashara ikaongeza uchumi kwa nchi, jambo ambalo limekuwa mwiba kwa sababu wa uhasama kwa baadhi ya nchi.
It is desirable that the objectives of the Customs Union, the Common Market and Monetary Union, and easier cross-border movement of goods, people and services are realized.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta aliposhika usukani wa mwenyekiti wa Jamii ya Afrika Mashariki EAC, amesisitiza kuwa pana haja ya muungano wa nchi hizi kurahisisha biashara.
There is a need for partner states to harmonize their commitment on the free movement of people, workers and services as envisioned in the Common Market Protocol.
Rais Uhuru Kenyatta ametoa ahadi ya mikakati ya kusaidia kuhakikisha rasilimali za baharini duniani zinalindwa kwa vizazi vijavyo. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley.